Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ndio.
Kwanza kitu gani ambacho kilikufanya ukaamua kuform kufanya kitu kama hiki hapa usiku wa leo?
Najipima tu, nimeamua kujipima kwamba ninafanya kitu. Je, nguvu yangu imefikia wapi? Kwamba na nguvu ya kuita watu mahali wakaja wakanisikiliza. Unajua nishafanya hii sio mara ya kwanza, ili kama mara ya tatu. Mwezi wa tano tena nilifanya show kama hii hapa na watu walikuja hapa. So kazi ambayo nimeifanya hapa katikati nilikuwa nataka tena nijue nimefikia wapi. Kwa hiyo ni kama nimeandaa kitu kwa ajili ya kujipima kwamba ukubwa wangu umefikia wapi. Yeah.
Wako umefikia wapi? Lakini umeona mapokeo yake yamekuwaje kwa watu?
Mapokeo ya watu kiukweli ni makubwa, ni mazuri, bado sijaingia ndani pia, kwa hiyo sijajua watu wako na vibe gani na nini. Kwa hiyo nahisi baada ya kutoka, yani baada ya hii show mpaka tunatoka, kutoka tunajua sasa ukubwa huu ni huu hapa au tumezingua tumefanyaje, ndio tutajua tunaelekea wapi.
Watu wamekuwa na mazungumzo mengi sana kuhusiana na wewe kuumia, wanazungumza vitu vingi sana kwamba ni umeitengeneza kwa ajili ya kupata trending ya event ya leo. Unaweza ukazungumza nini kwa mtu ambaye alikuwa hajui kile ambacho kilitokea siku ambayo ulipata majeraha na watu wakadhani kwamba una boost content yako ya leo ya uko sure?
Kila mtu alikuwa anafikiri kwamba nimetengeneza, lakini nilikuwa nikikutana na watu walikuwa wakiona hizi alama zangu, kuna nyingine iko juu hapa hivi ishapotea. Kila mtu oya, kumbe ulipigwa kweli, unajua zile. Kwa hiyo naambia sawa, mlikuwa mnasubiri labda nikifa, mmeambiwa bana amekufa, mje mzike mlie, mseme bana ni kweli. Lakini ile issue ilikuwa ni kweli. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri, japo nimekuja na makovu makovu yameniharibu haribu kidogo, lakini tunapiga kazi ndugu yangu.
Lakini content zako zinawafanya watu wanagombana kwenye mahusiano yao.
Na ndo lengo langu.
Yanakuwa hayana amani.
Yaani hilo ndo lengo langu.
Na wao wana lengo lao kukuone kunyoosha.
Tutanyoshana hapo katikati sasa. Yaani lazima tukutane katikati tunyoshane, kila mtu anyooke.
Unakuja na shemeji yetu, mmoja kati ya watu wamesimama kweli kweli, yuko vizuri. Bwana, hongera ndugu yangu.
Okay.
Fanyia content hiyo.
Okay. Okay.
Bwana, angekuja na Mr. UK hapa tungefanya challenge na bibi. Sasa mimi mambo yangu yale kiredio.
Sasa uwezi kumfanya
Ukamzungumziaje? Kuja naye kama appearance usiku wa leo.
hiyo tutamzungumzia siku nyingine. Leo tuko sure, niko tu sure kwamba niko naye.
Uko sure? Una uhakika kwamba mambo uko vizuri?
Niko vizuri, niko sure niko vizuri. Na nimekuja naye tunapendeza, mshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaenda.
Kwa nini uko sure na sio neno lingine? Utumie uko sure.
Uko sure timu yangu ilikaa ya the 90s ikaja na hilo jina kwa ndugu yangu mmoja anaitwa Ino. Akasema bana, content unazozifanya sasa hivi na mahusiano yanavyoenda na nini, like unamuuliza mtu bana, una uhakika? Kwa hiyo una uhakika ni kama uko sure. Kwa hiyo ile maswali yangu mengi, una uhakika tukimpigia hivi na hivi? Kwa hiyo tukibadilisha tu kidogo ikaja uko sure, tukapata jina la show.
Umeniambia kwamba hii ni event ambayo umeiform kwa ajili ya kujua ukubwa wako upo kwa kiwango gani. Na mimi nataka nikuone kwa ukubwa huu ambao unautaka wewe. Hebu niambie malengo yako wewe kwa hii content ambazo wewe unafanya. Hivi wewe unajionaga unataka ufike, kuna kitu gani ambacho unakitamania zaidi?
Anachokifanya Diamond, alichoki accomplish kwenye music, nadhani nikifanya mimi huko kwenye sanaa, tunasema content creator, ni kama Diamond fulani hivi wa ma content. Tutengeneze, tusiishe tukupata majina, kupata sifa za madem sijui na nini, tutengeneze pesa, tuishi maisha mazuri. Yeah, kwa ajili ya hichi tunachokifanya.
Diamond nguvu yake kubwa anataka aende kimataifa, muziki wake utembee zaidi kimataifa. Wewe unataka na wewe iende kimataifa zaidi ama iko vipi?
Inawezekana. Kimataifa sana sana waangalie lugha. Sababu kuna watu ambao nimewaona ambao nawafuatilia wakubwa kina Crazy Kennar, kina nani, wanafanya vitu vikubwa. Kwa mfano Crazy Kennar huaga video zake huaga hata sometimes atoi aongei. Anafanya tu matendo hivi na hivi na zinakuwa zina trend worldwide. Anaenda South Africa, anaenda Marekani, anaenda kila mahali kwa sababu tu ya content. Kwa hiyo hata mimi kwa sababu ya content pengine huenda content zangu siku moja zikanitoa hapa zikanipeleka sehemu nyingine.
Kuna watu wanaiga kile ambacho unakifanya wewe. Okay. Unamwambia nini mtu ambaye anaiga unachofanya wewe? Anazidi kupeleka au unahisi atafute kazi nyingine ya kufanya?
Hataki kutafuta kazi nyingine, ataka kufanya hicho hicho yani. Hata mimi labda kuna mahali nilifikaga nikaiga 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 mpaka nikaja nikajipata. Kwa kama unaiga, iga as long as kama kinakupa faida, kinakupa watu, kinakupa audience, iga, tufanye kazi, twende mbele.
Na mawazo mapya unayaona watu wakija na mawazo mapya?
Watu wanakuja na mawazo mapya, yani sitakuwa na mawazo mimi, yani mawazo yangu yani sio kwamba kila siku yatakuwa namba moja. Kuna watu watakuja na mawazo mapya, kuna siku wanaweza wakanizidi. Ndio hivyo tunapokezanaga vijiti.
Natamani siku moja iwe kampuni kubwa.
Hii inaenda kwa kampuni
Radio show.
kumbe ulikuwa hujui, ngoja utaona.
Bwana, tuka calm down.
Basi yana noma ndugu yangu.
Neno lako kwa wanachuo ambao wamejitokeza usiku wa leo.
Nawapenda sana, asanteni kwa kuja, kwa kunisupport. Mimi ndo Kiredio, nitakuja kuwaona hapo ndani dakika kadhaa fulani hivi. Yeah, mambo kama haya.
Kwa mtu anajiuliza Mr. UK yuko wapi?
Mr. Ike yupo, hata nishaona naye yupo, yani yupo tu yupo around, lazima
Jamaa mlikutana vipi? Online au washikaji kitambo?
mshikaji wangu kitambo.
Washikaji wa kitambo. Wote mna hichi kitu mnachokifanya.
Yeah.
Tegemea pia Mr. UK atakuja na uko poa.
Anaweza, inawezekana ni kukaa chini tu kudraft, kuwatafuta watu wawekezaji wakiweka hela tunafanya.
Bwana Kiredio, mimi nikutakia kila la heri.
Shukrani sana ndugu yangu.
Baada ya event tutakutafuta kujua kile ambacho umekiona katika usiku wa leo.
Shukrani sana. Pamoja sana.
Shukrani.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo Bina TV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka Bina TV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.